Tumeitana hapa kwa utekelezaji wa maagizo ya mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Afande Simon Sirro. Maagizo yake ni kwamba jeshi liwe linakutana na waandishi wa habari mara kwa mara ili kupeana taarifa mbalimbali ambazo zimetokea katika kipindi cha mwezi mmoja mmoja, au kama ni tukio kubwa basi mara linapotokea. Kwa hiyo tumekutana hapa leo kupeana taarifa, na sisi tunajua kwamba kupitia nyinyi waandishi wa habari taarifa hizi zitafika kwa wananchi. Walengwa haswa ni wananchi, na sisi kama jeshi la polisi tunatoa mrejesho kwao. Kwa nini tunatoa mrejesho kwa wananchi? Kwa sababu mafanikio ya kazi ambazo tumezitenda yanatokana na ushirikiano mkubwa sana tulioupata kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo hatuna budi kuwaambia wananchi nini kimefanyika kutokana na taarifa walizotuletea na ushirikiano waliotupa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi kwa ushirikiano na taarifa walizotupa, na tunawashukuru sana sana nyinyi waandishi wa habari kwa kutusaidia kuelimisha jamii na kuwapa taarifa jamii juu ya kazi na mafanikio ya Jeshi la Polisi. Taarifa nitakazotoa zitakuwa za mwezi Januari mwaka 2018, na nikilinganisha na kipindi kama hicho cha mwaka uliopita. Kwanza naomba nitoe taarifa kwamba kumekuwa na upungufu wa asilimia 12.9 wa makosa makubwa ya kijinai, na makosa makubwa ni pamoja na mauaji, unyang'anyi wa kutumia silaha, na makosa mengine ambayo yana athari kubwa kwa wananchi kama ukataji viungo wa ndugu zetu wenye albinism, wizi wa mabenki na kadhalika. Makosa makubwa kama haya yamepungua kwa asilimia 12.9 ukilinganisha na kipindi kama hiki cha mwaka uliopita. Lakini kuna makosa ambayo yameongezeka, na makosa haya yaliyoongezeka yameongezeka kwa asilimia 7.5. Makosa haya yaliyoongezeka yameongezeka kwa sababu ni makosa yanayotokana na juhudi za polisi. Polisi wanafanya misako, wanafanya doria na wanafanya operation, na kadri wanavyoongeza nguvu katika operesheni na misako wanakamata makosa zaidi. Kwa hiyo makosa kama ya kupatikana na silaha, makosa kama ya kupatikana na madawa ya kulevya, makosa kama ya magendo na ukamataji wa wahamiaji haramu yameongezeka, na yameongezeka kwa sababu juhudi za polisi katika operation zimeongezeka. Usalama barabarani. Makosa ya usalama barabarani yamepungua kwa maana vifo vilivyotokea katika kipindi cha Januari mwaka huu ukifananisha na Januari mwaka jana, vifo vimepungua kwa asilimia 12.3 na majeruhi wamepungua kwa asilimia 25.5. Kwa hakika ukitazama idadi ya magari yaliyokamatwa barabarani utaona yameongezeka, maana ile ile kwamba operation za askari wa usalama barabarani zimeongezeka, kwa hiyo idadi ya magari yaliyokamatwa itaongezeka. Jumla ya silaha 37 na risasi 67 Zimekamatwa katika operation mbalimbali za polisi katika kipindi hiki. Silaha zilizokamatwa ni pamoja na SMG 3 zikiwa na risasi 55, shotgun 3, Mark 4 1, bastola 4 zikiwa na risasi 6, bunduki aina ya rifle 2, gobole 24, na hivyo kufanya jumla kuwa silaha 37 na risasi 67. Pia katika operation za kipolisi katika kipindi hiki imekamatwa meno ya tembo 7, wanyama mbalimbali waliokuwa hai, kucha za simba na nyama za wanyama wa porini. Vitu vyote hivi vilivyokamatwa vimethaminishwa na kufikia thamani ya shilingi milioni za Kitanzania 618,515,000. Jumla ya wahamiaji haramu 391 wamekamatwa katika sehemu mbalimbali za nchi hii wakiwa wameingia kinyume cha sheria. Haya ni mafanikio makubwa na ni dhahiri tunapaswa kurudisha taarifa hizi kwa wananchi, kwa sababu sehemu kubwa ya mafanikio haya kama nilivyosema awali yametokana na taarifa na ushirikiano kutoka kwa wananchi. Tunawashukuru sana. Kwa mfano, taarifa kutoka kwa wananchi zilitusaidia kukamata kilogramu 1.343 za heroin kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam. Naomba pia nizungumze kuhusu matumizi mabaya ya majina ya viongozi ambayo yanafanywa na matapeli. Wote mtakumbuka kikundi kile cha Focus Vikoba. Kikundi hiki kilitaja majina ya viongozi, familia za viongozi na kuweza kuchukua pesa kutoka kwa watu. Lakini ukweli ni kwamba viongozi na familia zao walizotajwa hawana mahusiano yoyote na vikundi hivi au kikundi hiki cha Focus Vikoba. Ni kikundi cha matapeli na wahusika wameshakamatwa, na tunaomba wale wote ambao walitapeliwa pesa zao wafike ofisi ya DCI au kituo chochote cha karibu cha polisi watoe taarifa ili zitusaidie kuchukua hatua sahihi dhidi ya matapeli hao. Nizungumzie pia matukio ambayo yameleta hisia kali hivi karibuni. Mtakumbuka kutokea kwa kifo cha binti yetu mpendwa Akwilina. Kifo hiki kimetusikitisha wote. Somo gani tunajifunza kutokana na tukio hili? Kwa sababu kulaumiana tu hakutoshi. Tunapaswa tukumbuke kwamba tukio hili lilianza baada ya watu kufanya maandamano kinyume cha sheria na wakapambana na polisi ambao walikuwa wanahakikisha kwamba sheria inafuatwa. Katika tafrani ile ambayo polisi walishambuliwa na polisi wawili kujeruhiwa, kikatokea kifo cha mpendwa wetu Akwilina. Sasa somo tunalojifunza hapa ni kwamba jambo hili lingeweza kuzuilika kama watu watafata sheria. Kama yatafanyika maandamano kwa mujibu wa sheria, hakutokuwa na tafrani na vyombo vya ulinzi na usalama, na vitu kama hivi vinaweza vikazuiwa visitokee. Lakini kama vyama vya siasa, kama vikundi vya kijamii Vitaacha kufuata sheria na kupambana na polisi, vitatufikisha pale tulipofika, mahali ambapo jambo baya litatokea na baada ya kujua ukweli tutabaki kulaumiana. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba kila mtu, kila kikundi, kiwe cha siasa, cha kijamii, cha kiuchumi, kifuate sheria. Lakini pia mtakumbuka kutokea kwa kifo cha katibu wa kata ya Hananasif wa Chadema, huyu ndugu yetu marehemu Daniel, na maiti ilikutwa kule ufukweni Coco Beach. Ninalisema hili kwa sababu kumekuwa na uvumi mwingi unaotaka kuhusisha mauaji haya na mambo ya kisiasa. Sasa ukweli wa mambo utajulikana na wale wanaofanya upelelezi kuliko mtu ambaye yuko nje na anafanya speculation. Sasa polisi wameshakamata mpaka sasa watu wanne kuhusiana na tukio hili. Sasa kama tumeshakamata watu wanne, manake sisi ndio tuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kusema nini kilikuwa sababu ya kifo hiki na nani walio kitenda. Sasa siwezi kwenda kwenye taarifa za ndani kwa sababu jambo hili kama nilivyosema, watu wanne wamekamatwa na liko kwenye upelelezi. Kwa hiyo siwezi kusema mengi kuhusu jambo hili kwenye vyombo vya habari. Itoshe niseme watu wanne wamekamatwa na upelelezi unaendelea vizuri, na tuache kusambaza taarifa ambazo hatuna uhakika nazo. Mtakumbuka pia kumetokea kifo cha diwani wa kata ya Namwalala kule Kilombero. Swala hili pia au kifo hiki pia kimehusishwa na mambo ya kisiasa, lakini wanayohusisha na mambo haya ya kisiasa ni watu ambao hawana mamlaka ya kupeleleza na wala hawapelelezi wala hawajakamata mtu. Sasa jeshi la polisi linawashikilia watu 10 sasa hivi, na kwa maana hiyo tuna taarifa sahihi juu ya chanzo cha tukio hili, na kadri upelelezi unavyoendelea tutakuwa na uhakika wa nani au kina nani waliotekeleza mauaji haya na kuwafikisha mahakamani. Mauaji haya pia hayana mahusiano yote na siasa. Tuache uvumi, tusikilizeni sisi ambao tuna mamlaka ya kukamata na kuhoji na kujua ukweli wa mambo. Mwisho nizungumzie swala ambalo limekuwa kwenye mtandao kwa muda sasa. Kuna kikundi ambacho kimetumia mtandao wa Telegram kuhamasisha maandamano nchi nzima kinyume cha sheria na kutaka kwenda Ikulu na kufanya hayo wanayotaka kufanya. Naomba nirudie kusema kwamba lolote linalofanyika katika nchi hii, sisi kama jeshi la polisi tunawaasa wananchi walifanye kwa mujibu wa sheria. Swala la kufanya maandamano ukiwa na nia ya kuiondoa serikali ni uhaini. Hilo halina chenga, ni uhaini. Na uhaini ni moja ya makosa makubwa sana katika sheria za nchi hii. Najua wengi ambao Wanalizungumza jambo hili katika mtandao ni vijana, na yawezekana wameingia huko kwa mkumbo tu. Sasa jeshi la polisi linaomba wazazi, walezi wa vijana hawa wawaonye vijana hawa. Kitendo ambacho wanakusudia kufanya ni uhaini na ni kitendo kibaya na ni kinyume cha sheria zote za nchi. Ni dhahiri kwamba jeshi la polisi haliwezi likakubali jambo hili litokee. Tutafanya kila ambalo liko kwenye uwezo wetu. Tutafanya kila ambalo liko kwenye uwezo wetu kwa kadri tunavyoruhusiwa na sheria, kwa kadri tunavyoruhusiwa na sheria kuhakikisha kwamba jambo hili halifanyiki. Sasa tusije baadaye tukalaumiana, tusije baadaye tukalaumiana. Tumelisema hili wazi, tunaamini kabisa Watanzania waliokuwa wengi ni watu wazuri, watu wema wanaofuata sheria. Wachache ambao hawataki kufuata sheria na wanataka kuchezea usalama wa nchi hii, basi sheria itachukua mkondo wake. Ninaomba nimalizie kwa kuwashukuru wananchi kwa mchango mkubwa sana waliotoa kwa jeshi la polisi kwa kutupa taarifa kwa mdomo, kwa maandishi, kwa simu na njia nyingine zozote zile zilizotusaidia tukapata mafanikio hayo. Tunathamini sana mchango wao, tunaomba waendelee kushirikiana na sisi ili nchi ibaki salama. Kwa ujumla nchi iko salama.